Thank you, thank you. Thank you so much for that reception. What an amazing reception. We did it!
Chama cha Labour Party kimepata ushindi wa kishindo katika uchaguzi mkuu wa Uingereza na kuzoa mamia ya viti nchini kote na kuhitimisha miaka 14 ya utawala wa Conservative. Sir Keir Starmer leo amechaguliwa kuwa waziri mkuu mpya wa Uingereza na kumshinda Rishi Sunak aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hiyo na kuhitimisha enzi ambayo imeshuhudia viongozi watano tofauti wa Conservative wakiendesha nchi. Rishi Sunak, waziri mkuu anayemaliza muda wake muda wa saa 4 na dakika 40 asubuhi ya leo, alikubali kwa kukiri kwamba Labour walishinda na kusema kwamba amempigia simu Sir Keir kumpongeza.
The Labour Party has won this general election, and I have called Sir Keir Starmer to congratulate him on his victory. Today, power will change hands in a peaceful and orderly manner, with goodwill on all sides.
Katika hotuba yake ya ushindi dakika chache baadaye, kiongozi wa chama cha Labour aliahidi upya wa kitaifa na kwamba anatanguliza maslahi ya nchi mbele na maslahi ya chama yakifuata nyuma.
Hold on to it, because it is what unity is made from. But use it to show to the rest of the country, as we must, that this party has changed.
Matokeo haya yanaashiria mabadiliko ya kushangaza ya bahati ya chama hichi mnamo mwaka 2019, wakiongozwa na mwanasiasa mkongwe wa mrengo wa kushoto Jeremy Corbyn. Labour ilipata kushindwa vibaya zaidi katika uchaguzi wa karibu karne moja. Bunge la Uingereza lina wabunge 650. Kila mmoja ya viti vyao vinawakilisha jimbo fulani ama mahali fulani nchini humo. Wingi wa viti 170 unaotarajiwa katika bunge la House of Commons for Labour ni idadi kubwa sana, lakini bado ni pungufu ya wingi wa viti 179 vilivyoshinda chini ya Tony Blair katika uchaguzi wa mwaka 1997.
Reception. We did it! You campaigned for it, you fought for it, you voted for it, and now it has arrived. Change begins now.